Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Bwana, hii ni kamera mwandishi na siku hii ya leo ni siku nyingine tena ambapo kamera mwandishi imeweza kumulika kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi. Hawa bwana ni Simba Sports Club ambapo kocha wao wa sasa ni Abdelhak Benchikha, ndiye ambaye anaendesha usukani wa wekundu hao wa Msimbazi. Jina langu naitwa Alex Mavindi na hii ni kamera mwandishi. Sasa kama bado hujabonyeza yale maneno yaliyoandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuhabarika. Leo kama nilivyokuambia hapo awali ya kwamba kamera yetu mwandishi imemulika kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi. Hapa tunakutana na Simba ambayo iko full mkoko. Habari kamili ni kwamba kikosi chote cha wachezaji wa Simba ambao hawajaitwa kwenye timu zao za taifa leo kinaanza kujifua tayari kwa ajili ya kujiweka sawa na ligi kuu, ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho la Azam, Azam Sports Federation, huku Abdelhak Benchikha akisema na wataka wote mazoezini. Simba imewapa mapumziko ya siku 10 mastaa wa timu hiyo baada ya kutoka kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi mwaka huu 2024 iliyofika fainali na kufungwa bao 1-0 na timu ya Mlandege. Ni Aishi Manula, Mzamiru Yassin, Kibu Dennis, Mohamed Hussein ama Shabalala na Clatous Chota Chama pekee ambao watakosekana kwenye mazoezi hayo kutokana na kuwa kwenye vikosi vya timu zao za taifa zinazoshiriki michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika, yani AFCON 2023 huko Ivory Coast. Sasa Benchikha ambaye ni kocha mkuu wa Simba amewaambia uongozi wa timu hiyo kuwa hataki visingizio kutoka kwa wachezaji ama mchezaji yoyote, bali anataka wote ambao hawana majukumu ya mataifa yao kuwahi kambini haraka. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba na wahitaji wachezaji wote mazoezini, sitarajii visingizio kutoka kwa mchezaji yoyote, kwani tayari nimefanya jitihada za kuzungumza na mchezaji mmoja mmoja kwa ajili ya kumkumbusha hilo, alisema kocha huyo ambaye pia hayupo nchini, lakini amethibitisha gazeti hili kuwa atatua muda wowote kuanzia sasa. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba hivyo natarajia kukutana na wachezaji wangu wote tayari kwa ajili ya kujiweka sawa na michuano yote iliyo mbele yetu, mwisho wa kumnukuu. Lakini wakati kocha akifunguka hayo, star mpya wa kikosi cha Simba Sports kiungo Babacar Sarr ambaye tayari amepata dakika za kucheza ndani ya timu hiyo kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi ya 2024, yani mwaka huu, alisema hayupo nchini lakini atawasili muda wowote tayari kwa ajili ya maandalizi. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba ni kweli baada ya kupewa mapumziko nilirudi nyumbani, lakini natarajia kuja Tanzania muda wowote tayari kwa ajili ya kujiweka fiti kwa mashindano kama kocha alivyotuagiza, alisema. Mwisho wa kunukuu. Sasa mastaa wengine wapya waliosajiliwa na Simba ni viungo washambuliaji Saleh Karabaka kutoka JKU na Ladack Chasambi kutoka Mtibwa Sugar, lakini pamoja na mastraika wawili Mgambia Pa Omar Jobe na Ivory Coast Fredi Michael Kouablan aliongoza kwa ufungaji mabao katika ligi kuu Zambia akifunga mabao 14 na asisti 4 katika mechi 16 alizocheza. Hata hivyo, mashabiki wa Simba Sports wanasubiri kwa hamu kubwa kuwaona Fredi na Jobe ambao bado hawajaonyesha makali Tanzania, tofauti na Sal aliyeonekana kwenye Mapinduzi. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi ambao tumekumulikia kunako Msimbazi, ambapo kocha wao mkuu Abdelhak Benchikha akiweza kuwataka wachezaji wote waweze kurudi kambini na kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mashindano ya NBC, yani mashindano ya ligi kuu NBC hapa Tanzania, lakini na yale ya klabu bingwa Afrika.
Hii yote ni kwa sababu ya siku 10 zilizokwisha baada ya wao kupewa mapumziko ya kwenda katika kuweza kupumzika siku hizo 10. Lakini kuna wachezaji ambao bado wako katika mashindano ya AFCON, wao hawataungana nao kwa sasa, ila tu watakapomalizana huku michuano hiyo, basi watakwenda kuungana wenzao kwa ajili ya kuweka nguvu sawa na kuweza kufanya vizuri katika mashindano ambayo yako mbele yao. Mimi hadi kufikia hapa sina la ziada. Jina langu naitwa Alex Mavindi. Endelea kufuatilia kamera ya Mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.